Baadhi ya kazi ambayo bima inafaa ishughulikie kwa wateja wake ni kutimiza ahadi ya kulipa hasara yenye mtu anaweza pata ama kumfidia kama atakumbwa na hasara yoyote katika hali yake ya kufanya biashara. Na tulipozungumzia hapa, kuna vitu tulitoa hapa kuhusu comprehensive insurance, na ukinunua comprehensive insurance inafaa gari lako likipata ajali ama ikiibiwa ama ikiungua inafaa ufidiwe, na kampuni ya bima ikifanya vile itakuwa inatimiza ahadi yake. Kama vile wahenga walivyosema, ahadi ni deni, na ukitimiza ahadi yako utakuwa umelipa deni. Ndiposa kwa darasa letu la leo nataka tujifunze ama tuangalie ni vipi ama ni njia gani unafaa ufate ili kupata fidia ukiwa umenunua bima ya comprehensive na gari lako limepata ajali ikaharibika ama ikapata ajali ama ikabondeka kabisa na haiwezi rudi barabarani. Sasa kaa kitako, weka papa hapa hadi mwisho wa video hii ili upate kujua ni vipi ikiwa umenunua bima ya comprehensive inafaa uanze aje, ufanye nini ndiposa fidia yako ilipwe inavyofaa. Kama hujakuwa mmoja wetu hapa, na kusihi usubscribe, ujiunge nasi ili tuendelee kuongeza namba yetu hapa ya wanafunzi ambao wanajifunza hali ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Iwapo utanunua ahadi ya comprehensive insurance kutoka kwa kampuni ya bima na umelipa ada yako ya bima kikamilifu, ikiwa umepata ajali, kitu cha kwanza inafaa upige picha. Kama hautakuwa umeumia kiwango ambacho pengine unaweza kuchukua picha ya uharibifu ama vile hii ajali imefanyika, kitu cha kwanza inafaa uchukue picha. Ukishachukua picha, kitu cha pili inafaa upigie agent wako ama broker. Ndio kwa sababu tumependa kusema hapa, ikiwa utataka kupata huduma kikamilifu, huduma ya bima, inafaa utafute agent ama broker awe anakushughulikia. Kwa sababu hata wakati wa ajali ukimpigia saa yoyote, hata kama ni usiku, hata kama ni siku ambayo si ya kazi rasmi, agent wako atashika simu na atakushughulikia. Sasa ukishapiga picha, mpigie agent wako. Ukishamaliza kumpigia, cha tatu inafaa uripoti kwa kituo cha polisi kilicho karibu. Uripoti kile kisa pale, alafu polisi watahakikisha umepata ripoti ya inspection report na police abstract ikiwezekana. Na inspection report unaweza pewa tu kama kutakuwa na watu wameumia pale, kutakuwa na madhara ya watu kuumia. Ikiwa mtu ameumia katika ajali, inafaa upewe inspection report, na kama kutakuwa na mtu ameumia pale kwa ajali, ni gari tu imeharibika, inafaa uchukue police abstract. Alafu cha nne, inafaa ukuje kwa kampuni ya bima uchukue cheti cha fidia, inaitwa claim form, ujaze. Ukishajaza vizuri, kuna baadhi ya stakabadhi inafaa upeane. Stakabadhi ya kwanza inafaa upeane driving license, cheti cha kukuwezesha kuendesha gari na iwe ni iko valid. Cha pili inafaa upeane ID, kitambulisho kama driver. Cha nne inafaa upeane logbook. Logbook ya gari inafaa upeane pale, itasaidia katika ile harakati ya kufanya assessment, kutaka kujua kiwango cha uharibifu ambayo imefanyika kwa gari lako. Kumbuka pia kuna ukinunua bima ya comprehensive kuna kuanga na ile fidia ya towing expense. Sasa ikiwa gari lako limepata ajali, usiendeshe gari ile. Inafaa upigie agent wako, mfanye mpango na wale watu wa garage watume breakdown, akuje avute ile gari kutoka pale mahali pa ajali, ivute mpaka kwa kituo cha polisi, na baadaye ukishamalizana na mambo ya polisi itabidi ile breakdown ichukue ile gari tena irudishe mpaka kwa garage. Sasa haya yote itawezekana tu kama utakuwa na ule agent mwenye anajua kazi yake vizuri. Ndio najaribu kuhakikisha hapa, ikiwa unataka kuhudumiwa vizuri, kupata huduma mzuri ya bima, inafaa utafute agenti ambaye atakuwa anakusaidia wakati kama ule. Ukumbuke pia risiti ya towing ama breakdown Itabidi upeane pale wakati unapeana hizo stakabadhi ambayo nimesema hapo mbeleni, ili wakati gari lako litakuwa limemalizika kutengenezwa, kampuni ya bima itakurudishia ile pesa ulilipa watu wa breakdown wakati ambapo walikuwa wanavuta gari lako. Ukumbuke pia baada ya form ya fidia, yani claim form, kupokelewa na kampuni ya bima, wanafaa watafute assessor ama waappoint assessor au akuja achunguze kiwango cha hasara yenye iliyopatikana katika ajali ile. Na hii pia itawezekana tu kama fidia yako itakubalika, na inamaanisha kama haijakubalika, kampuni ya bima itatafuta wachunguzi, wale wajasusi ambao wanaweza chunguza kama kulikuwa na ishara kuwa pengine fidia yako ama ajali uliyopata haikuwa kwa njia mzuri. Wale wachunguzi ama wajasusi wanafaa wachunguze ukweli ama undani wa hii hasara iliyopatikana, ili kampuni ya bima isilipe tu hasara ambayo hafai kulipa. Sasa ikiwa baada ya ule uchunguzi kufanyiwa na ripoti imetolewa na imekubalika ajali yako ilifanyika kwa njia iliyoko sawa, kampuni ya bima baada ya kuangalia ile ripoti ya assessor, pia kutakuwa na ripoti mbili hapa, kutakuwa na ripoti ya wajasusi au wale ambao wanachunguza, na kutakuwa na ripoti ya assessor ya kuelezea kampuni kiwango cha hasara ambayo imepatikana na jinsi gani pengine hiyo gari inaweza tengenezwa ama ni write off. Sasa ikifika pale, kampuni ya bima itapeana barua ya kuonyesha gari lako inafaa itengenezwe, na wale watu wa garage, wale ambao wako katika panel ya kampuni wataanza kazi yao ya kutengeneza gari. Na ikiwa itapatikana hali yako ya kufanya ajali itakuwa na mambo ya ujanja fulani ambayo ambatani na bima ama ile contract ile mlisign ya comprehensive, pengine ulikuwa unatumia gari kwa njia ambayo haiambatani na bima ambayo ulichukua, fidia yako itakataliwa na utapewa barua ya kuonyesha fidia yako iwezi kulipwa. Ndio kwa sababu kabla ya hii video yetu ama kabla ya darasa letu la leo tulikutoa, kuna mafunzo tumepeana hapo mbeleni kuhusu bima na ni jinsi gani unafaa uchukue bima inakufaa na wewe unatumia kwa hali inayofaa, ndiposa wakati wa ajali upate kufidiwa vilivyo. Sasa inamaanisha uchunguzi ikifanywa ipatikane pengine ulikuwa na ujanja fulani ama pengine hii ajali kuna ukora fulani, fidia yako itakataliwa na itabidi wewe mwenyewe ujishughulikie gari lako. Ikiwa hali yako ya ajali haina mambo yote ya kujificha pale, itabidi garage ipewe repair authority, yani barua ya kuonyesha wanafaa waendelee kutengeneza gari. Wakishamaliza kutengeneza gari, itabidi uchukue gari lako, na kabla ya hiyo assessor pia atatuma pale kwenda kuchunguza kama kweli wale watu wa garage wametengeneza gari kulingana na venye alipeana ripoti yake itengenezwe. Akishafanya vile, hakikisha mambo yote iko sawa, utaruhusiwa kuchukua gari lako. Na pia usisahau pia kuna excess fee. Tushaongea kuhusu excess fee katika somo letu la comprehensive insurance. Kama ulikuwa umechukua kiwango cha bima ya excess fee, hautahitajika kulipa excess fee. Na kama hukuchukua hiyo bima ya excess fee iliyoko ndani ya comprehensive, itabidi ulipe kiwango cha 2.5% ya bei ya gari lako, yani 2.5% of the value of your vehicle, ndiposa uchukue gari lako. Utalipa hiyo pesa kwa kampuni ya bima, alafu utaruhusiwa kuchukua gari lako na uendelee kutumia gari yako bila wasiwasi. Nikifafanua zaidi, hiyo 2.5% excess fee of the value of your vehicle ni kwa yale magari ya kibinafsi na magari ambayo yanafanya kazi ya kubeba mizigo, yani niko kwa class B, wanafaa walipe 5% ya value ya gari yao ama bei ya gari yao. Na kama ni gari ambayo inabeba abiria, kuna wale abiria wa PSV wanalipa 10% excess fee, na wale ambao hawafanyi biashara kubeba abiria matatu kama ni taxi haya wanalipa 10%. Inategemea na mkataba ambayo ulitia sahihi na kampuni yako ya bima. Na pia nikisisitiza kidogo hapo kwa excess fee, inamaanisha ile fidia ambayo unafaa uombe katika kampuni ya bima inafaa Hasara hiyo iwe kiwango kikubwa kuliko excess fee. Kitu najaribu kumaanisha hapa ni kwamba ikiwa pengine gari lako limepata ajali na pengine kiwango ambacho unafaa utengeneze nayo gari kiasi cha pesa pengine ni 5,000, na ukiangalia excess fee yako pengine ni 20,000, inamaanisha ikifika hapo hufai hata kutafuta fidia, kwa sababu utahitajika ulipe shilingi 20,000 ndipo ufidiwe shilingi 5,000. So inamaanisha fidia yoyote ambayo unafaa uombe katika kampuni ya bima inafaa iwe kiwango cha juu kuliko excess fee yako. Na kama utakuwa umefanikiwa kununua ile bima ya excess iliyoko katika comprehensive insurance, utakuwa na nafasi mzuri ya kutolipa kitu chochote. Wewe kazi yako tu ni kuchukua gari ikiwa imeisha kwa garage, ama kama ni write off ama ni imechomeka, wewe utapewa tu fidia yako kikamilifu. Kitu kingine ambacho pengine ningependa kuongezea, ikiwa pengine asesa baada ya kufanya uchunguzi ya kiwango cha hasara ambayo pengine imetokana na ajali, asesa aamue gari yako iweze kutengenezwa, gari iko write off, itakuwaje? Sasa ikiwa gari yako iko write off, inamaanisha unafaa ufidiwe pesa ununue gari lingine. Sasa ikifika kiwango kama kile, inamaanisha bima itachukua ile salvage, hiyo gari ambayo imebondeka inaitwa salvage kwa Kiingereza. Wakishachukua watakuambia ulete stakabadhi ambazo zinaonyesha kuwa wewe ndio ulikuwa mwenye gari. Sasa utapeana cheti cha umiliki wa gari inaitwa logbook. Na ndipo sasa kuna video hapa tulipeana ya kuwa inafaa ikiwa unakata bima, cheti cha umiliki wa gari inafaa iliwe kwa jina lako. Ikifika wakati kama huu sasa, kama jina lako halitakuwa katika logbook, inamaanisha ile process ama ile muda wa kukulipa gari pesa ama kukulipa gari lingine itachukua wakati. Sasa inafaa zaidi kama utapeana cheti ambacho kiko na jina lako, inafaa upeane spare wheel, ile mguu ya ziada wa gari, upeane jack and wheel spanner na upeane kifunguo wa gari. Pengine kampuni itataka kama wewe ni mteja ikupatie ruhusa ya kwanza kwa kununua ile salvage, na ikiwa utanunua ile salvage inamaanisha ile pesa ya ziada utatumiwa kwa akaunti yako. Nilikuwa nimesahau hapo mbeleni, kuna pia stakabadhi ambayo inaonyesha akaunti yako ya banki ambayo pesa inafaa itumwe pia inafaa upeane. Sasa ile pesa iliyobaki, tuseme kama salvage wamekuuzia kwa shilingi tuseme kama 200,000 na ulifaa ufidiwe kama 1,000,000. Sasa kampuni ya bima itatuma tu 800,000 kwa akaunti yako na utachukua ile salvage unatengeneza. Na kama utachukua ile salvage, inamaanisha kampuni ya bima itatuma 1,000,000 kwa akaunti yako na wao sasa watamiliki ile gari na wauzie mtu mwingine. Sasa hapo utakuwa umepata kufidiwa kikamilifu, inaitwa full indemnity kwa Kiingereza. Sasa hiyo process ya kupata fidia ama njia ambayo rahisi unaweza pata fidia ya comprehensive insurance ni venye nimeeleza. Sasa kama hujakuwa mmoja wetu hapa na kusii ujiunge nasi, tutaleta darasa lingine ya kuzungumzia ni jinsi gani unaweza tafuta fidia ya gari lako kama itakuwa imeibiwa. Process yake ni tofauti na kama gari yako itakuwa imeharibika ama imeungua ama imekuwa write off. Sasa kwa hayo na kushukuru kwa darasa letu la leo. Najua umepata kufahamika na ujuzi kwa video hii ya leo, na kama unafurahia mazungumzo ama maelezo ya darasa letu la leo, tupatie like hapo na tuendelee kujifunza mengi kuhusu ulinzi wa mali na mambo ya kifedha.